Bwana, niko na Fimbo ya Musa ama Bwana Hamza Mchopa kutoka hapa Karume jijini Dar es Salaam. Ni mwana Simba anakwenda naye kupiga story mbili tatu kuhusiana na namna ambavyo anakiona kikosi chake kuelekea michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hamza, bwana, mambo vipi?
Fresh.
Bwana, fimbo inasemaje kuelekea mchezo ujao?
Fimbo kama kawaida inajiandaa kuchapa. Fimbo inajiandaa kuchapa.
Chapa. Mlibya utamweza?
Kwa sasa sisi tumeshavuka huko. Labda litokee tu kama bahati mbaya ya UD Songo, lakini sasa hivi kwa stage hizo sisi tumeshavuka. Tunaweza tutatumia jina, tunaweza tusicheze vizuri lakini kwa uwezo wa qualify. Yaani swala la kuqualify sisi kuingia makundi kwa Simba shirikisho klabu bingwa Afrika, kwa Simba sasa hivi sio story. Yaani ni kama vile uone usiku, yani sasa hivi ghafla lije giza ndo Simba kupenya kuingia hatua ya makundi, lakini bado tunaheshimu mpira ni mpira. Lakini Simba tuna asilimia karibuni 80 za kuingia makundi ya qualify shirikisho barani Afrika.
Na wapinzani wenu na wao wamejiandaa vya kutosha, wamefanya usajili kama ambavyo leo hii wana Simba mnatamba, hili haliwatishi?
Ahli Tripoli wamefanya usajili, tunasikia wana yule Mabururu kutoka Angola, timu yao nayo ni nzuri. Simba haya, lakini historia inaonyesha Simba kwenye vikwazo. Ilianza vikwazo na Nkana Red, wale wa Nigeria wale Nkana Red Devils, sisi ndio kilikuwa kikwazo cha kwanza, walikuwa wanatupiga kila, walitupiga mwaka 94, wakatupiga 2002, tulikuwa tukuta, lakini tulianza nao wale.
Kana wa Zambia.
Tuliona balaa tuliofanya kwa Vita Club ambapo tulikuwa tuko kwenye makundi lakini tunagombania kuingia kwenye robo finali. Tuliona balaa tuliofanya kwa wale wa Nigeria. Tuliona balaa tuliofanya Zimbabwe. Kwa hiyo sisi kwa sasa hivi tulishavuka, yani tunawaachia wengine wanaojifunza. Sisi huko tumeshavuka. Yani kwa kuwaza kufika makundi bado tutaendelea kuheshimu mpira wa miguu. Lakini kwa ukubwa wa Simba sasa hivi makundi ni kama ni njia. Yani hii ni njia ya kuendea makundi.
Ni njia ina vikwazo na Ahli Tripoli kama ambavyo wewe unatamba na robo finali, yeye ana nusu finali ya kombe la shirikisho 2022. Huoni ni kikwazo hicho unachotambia wewe na yeye anacho?
Mimi nadhani mliona Simba ilivyokuwa na wakati mgumu, alafu mbele yake kukawa kuna mfupa mgumu kama Wydad Casablanca ambao wenye mataji matatu ya klabu bingwa barani Afrika. Ni timu iliyozoea kuingia nusu finali, timu tishio Afrika. Kipindi hicho haitoki kwenye namba 5, yani kutoka 5, namba 1, namba 2. Hiyo ndo kaliba yake. Lakini Wydad Casablanca msimu uliopita ambao wadau wengi walikuwa wanasema Simba mbovu, wakati sisi Simba tunahitaji tuweze kusonga tuingie robo finali. Tuliona kitu gani tulimfanya Wydad? Alikula bao 2 hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Kwa hiyo Ahli Tripoli, yani tunafananisha kama sasa hivi, yani sisi tulishavuka huko. Yani sisi ndio maana tunawaza nusu finali. Na ndio maana tumepewa sisi tuko nafasi ya 7 kwa ubora barani Afrika. Ina maana timu nyingi tumeshazivuka, na ndio maana hatusimamishi mishipa ya kichwa kwa ajili ya kufikiria kwamba leo tunacheza na Ahli Tripoli. Nusu finali walioingia ni kama ndugu zetu nao waliingia finali. Hawa Jangwani. Si waliingia shirikisho. Sasa ukiangalia hawa Jangwani na sisi nani mkubwa Afrika? Wao wana nafasi ya 13, sisi tuko nafasi ya ngapi? Ya 7 Afrika. Hizo hizo ni fluku ambazo wanazifanya. Lakini sisi tulifanya program. Mwekezaji wa Simba na viongozi wa Simba tuliamua sasa tunataka kuingia kwenye ushindani mkubwa wa ushindani wa michuano ya vilabu barani Afrika. Iwe kombe la klabu bingwa barani Afrika ambao ndio limetupatia pointi mpaka tulizonazo sasa hivi, ambao tunajidai kwamba sisi tuko nafasi ya 6, na kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo sisi huko tumeshafuka. Tuna kikosi ambacho cha vijana, kikosi kipya. Hii generation tunayoianza upya ya wachezaji wapya karibu 70% tulikuwa tunataka tuwaondoe magugu. Na mwandishi, si kwamba wale wachezaji tulioondoa ni kwamba wachezaji labda uwezo wao umeshuka, hapana. Kulikuwa kuna matatizo ambao baadhi ya wale wachezaji walikuwa wanaanzisha ndani ya klabu ya Simba. Hebu tizama beki bora kabisa Enoch Inonga. Tulienda kwenye ligi, beki haiwezekani mchezaji mkubwa kama yule anachagua mechi. Yaani Simba sisi tunamlipa. Tumemleta Simba kwa ajili ya kuitumikia Simba, lakini anachagua mechi. Kwenye ligi akicheza mechi ya kwanza ya pili injury. Mechi ya kwanza ya pili injury. Huyo sisi wana Simba tumelizia kabisa, huyu mtu hatufai aondoke. Sasa hivi tunaye mtumishi bora Shemaloni Fondo, tumemleta Abdulrazak Hamza atasimama na Shamo Kalabwa wako pale. Tukija na jamaa yetu Mwamba wa Lusaka Chama, hakuna mashaka, sisi hatujamwacha kwa sababu ya uwezo wake, hapana.
Chama baada ya kama misimu miwili alianza matatizo hayo ya kuwa pre-season ashiriki, anaanza mambo mbalimbali ambayo hayana tija. Wana Simba tulimuheshimisha na sisi tulimuheshimu, na alipokuwa anaitumikia kwa Simba kwa moyo mmoja na sisi hivyo hivyo. Lakini mliona kila baada ya pre-season yeye analeta matatizo, anakuwa na usumbufu. Kwa hiyo wana Simba karibuni 90% wakaona huyu bwana basi atupishe, kama ameona ameshakuwa mkubwa. Sisi Simba hatutaki mchezaji awe mkubwa, tunataka timu iendelee kuwa kubwa, wachezaji waitumikie Simba ili na wao sehemu yao wapate umaarufu na ukubwa wao, lakini usizidi klabu ya Simba. Kwa hiyo ndio tukaona tukamweka pembeni. Ndugu yetu Aishi Manula tunamheshimu sana katika safari yetu ya kuiheshimisha Tanzania, kujikuza katika bara la Afrika ni mmoja wapo, lakini matatizo yalitokea hapa. Nadhani uongozi wa Simba unalishughulikia swala la Aishi Manula. Kwa kikosi kwa ujumla, kikosi cha Simba kiko vizuri, ile ni damu changa, ni wachezaji wapya. Ukimzungumzia Deborah Fernandez nadhani mnaona, Mkimzungumzia nani huyu Mukwala mnaona. Tukimzungumzia Jean Charles Ahoua mnaona, Kalabwa mnaona, bwana mdogo Edwin Balua mnaona, Tunaona tumempata Ateba ambaye inasemekana katika mechi 100 za ushindani toka aanze soka amehusika kwenye magoli karibuni 62 katika mechi za ushindani ambazo toka aanze kucheza soka la ushindani. Amehusika katika magoli 62 katika mechi ambazo alizocheza kwa ufasaha. Kwa hiyo tunacheza huyu, tunasema huyu ni striker mzuri, atakuja kuungana na mwenzake jamaa wa Uganda Mukwala, wataungana, watatengeneza yani combination nzuri pale mbele ambayo itatufanya sisi wana Simba. Na bado dirisha dogo, bado kuna vitu, kuna vyuma vinakuja, kuna vyuma vimekaa pembeni. Sisi kwa hiyo tunasema kombe la shirikisho, sisi kama Simba Sports Club, yani kama sisi ndio kioo, maana kuna timu ni kongwe sana kwenye nchi hii, lakini Simba ndio kioo, ndio kioo cha mashindano ya kimataifa, na tunashukuru na tunafurahi kwa kutengeneza njia na kuwaonyesha wenzetu. Sasa hivi Tanzania inaogopwa. Tanzania ikija sasa hivi vilabu vyote vinaogopwa. Mtani wetu wa jadi Yanga naye amefuata nyayo zetu, amefuata maelekezo ya Simba, amejifunza kwa Simba. Sasa hivi naye angalau at least tunamuona yale mambo ya kishamba ya zamani ameacha. Mambo yakaenda kuwapokea sijui wapinzani huko ameacha. Sasa hivi nao ukiwauliza sasa hivi nao ndoto zao zikubwa. Yote kwa sababu gani? Simba aliwaonyesha njia. Ni mtu mmoja tu ambaye mdogo wetu tunamuona bado anasuasua, Azam Football Club. Kila tukimpa somo aliingii, kila tukimpa somo aliingii. Lakini sisi Simba Sports Club tunasema tutafanya kila njia vilabu vyote ambavyo sisi ndio viongozi kaka mkuu katika nchi hii ya Tanzania kuvielekeza namna ya kushiriki michuano ya kimataifa, kuvielekeza ni namna gani kujiweka sawa kwa ajili ya mashindano ya kimataifa, si mashindano ya ndani tu, mashindano ya kimataifa. Sisi tunatoa somo na tunatoa somo timu zote. Kama huyu mkubwa wao amekuja Simba Sports Club, amekuja kuhitaji watu kutoka Simba Sports Club, amekuja kuhitaji wasemaji, amekuja kuhitaji masio, amekuja kuhitaji wachezaji. Kwa tunawakaribisha na wadogo zetu wengine waje. Sisi tukishamtumia ametupa mafanikio fulani, tunataka tusogee, basi na wao waje. Simba ni timu ya historia, sio timu ya kupetiwa petiwa.
Bana, hapa kwenye timu ya historia unatamani vilabu vingine vije vijifunze kwa Simba Sports Club. Lakini mafanikio yako kwenye michuano ya kimataifa mara zote umekuwa ukiishia robo fainali. Labda ni mpango gani ambao unaamini timu yako ama viongozi wakiufanya unaweza kupiga hatua kwenye michuano ya msimu huu na misimu mingine inayofuata?
Hilo swala la robo finali, kwa sababu sisi tulishatengeneza ukubwa, tukafanikiwa kucheza timu 8 barani Afrika mara kama 4 au mara 5. Shirikisho nadhani shirikisho mara moja na klabu bingwa mara 4. Ina maana mara 5. Tulikuwa tunaingia kuingia ukubwa pale sio mchezo. Pale ndo sasa tunataka tupambane na wakina Ahly. Ina maana tumeshaingia kupambana nao, lakini bado tunataka tuwasogeze kwenye zile nafasi. Na zile nafasi hazisogezwi hivi. Zile nafasi zinatakiwa kwanza hali ya kiuchumi. Quality ndo kitu ambacho Simba Sports Club inatengeneza mipango hiyo. Lakini sisi tulishatengeneza ushindani na tulishatengeneza wale wenyewe wanatuogopa. Kinachohitajika sasa ni kufanya nini? Ni kutafuta nafasi ya wale mabeberu wanne tunapowazungumzia Ahly, Mamelodi, Esperance de Tunis Pamoja na Wydad ambaye kwa msimu huu hayupo, atakayeingia hapo kama Raja Casablanca au Zamalek au nani, ina maana wale kuwaondoa pale inahitaji uwekezaji, inahitaji kutunza quality. Sisi tuliteleza na ndio maana viongozi wameamua watengeneze generation ya kizazi kipya. Tuliteleza kipindi kile tuko kwenye piki yetu. Kwa sababu wakati sisi tunasimama tunataka tuwaondoe wale kwenye nafasi yetu ya robo finali tuingie nusu finali. Wachezaji wetu tegemeo Clatous Chama pamoja na Louis Miquissone waliondoka. Wewe unategemea hapo unajenga nini? Wenzetu wanasajili kila kukicha. Unaposikia Ahali ametoka Mohamed El Shenawy amekuja Mustafa yule goalkeeper namba 2. Unaona balaa analolifanya. Sasa sisi ndo tunataka vile. Unaona? Sisi ndo tunataka vile kwa sababu kuwaondoa wale mabwana mpaka kuwasogeza kwenda huko kunahitajika uwe na quality wachezaji, watengeneze performance. Sasa sisi tunaposema sisi ni walimu na tumefunza nini? Tumewafundisha yani hawa watoto wa kanda ya Afrika Mashariki. Kwanza lazima uelewe kwamba mwandishi, ukienda nchi yoyote yani duniani kwa ujumla, si kuna timu inabeba alama ya mwenge, lakini nenda leo shuka pale Washington DC Marekani. Yaani we ukisema swala la football, wewe onyesha nembo ya Simba wala wasumbuki. Shuka Lusaka Zambia, shuka London Uingereza, Paris Ufaransa. Yani shuka kila nchi wanajua Simba. Hivi hizi timu nyingine walikuwa wanazijua? Yaani timu zingine zilikuwa hazijulikani. Kwa sisi tunasema kwamba funzo tunalolitoa haihitaji wala yani kuchukua peni au kutumia mishipa ya kusimame. Hivi ni funzo gani? Sisi tulianzisha tamasha. Tukatoa funzo. Hilo ni funzo hilo namba 1. Tumeanzisha tamasha letu mwaka 2009. Lile tamasha sasa hivi unaonaje Tanzania nzima? Hilo mojawapo ni funzo. Hilo mojawapo ni funzo. Tukatoka na hapo. Tukawaambia jamani, msiwe mnakuja mnapokea wapinzani. Itakuwa sio vizuri. Sisi wakati tunapambana jasho kwa damu kwa ajili ya kuwaogopesha, kuiheshimisha nchi, na nyinyi ndugu zetu mfate nyayo zetu. Lakini nyinyi mnatoka na hapo mnavaa nguo za wapinzani mnaenda kupokea. Ni aibu kwa vilabu vyetu. Wakatusikia. Badala ya hapo sisi tuka aseti zetu kama wasemaji. Kwa sababu huwezi ukafanya kizuri kwenye nchi ya Tanzania au East Africa, lazima upitie Simba. Sisi wakati tunafanya mipango ya kuachana na Senzo Masikisa sio wetu, si vibaya viongozi wa upande pinzani chini chini, lakini hiyo ni chini ya carpet, wakaja bwana, tunataka na sisi akatupe madini, kwa sababu walikuwa wanakuja wanawasumbua kina Kaduguda, wanawasumbua kina Lage, mnafanya nini michuano ya kimataifa? Sisi tukamwachia Masikiza kaenda kule. Kaenda kule kayafanya hivyo, unaona sasa hivi haijatosheleza. Bwana, sisi badala ya mgogoro wetu na Haji Manara, baada ya vikao vya siri, Manara ni Simba. Kwanza wana Simba wasimchukie Haji Manara. Manara ni Simba, ameenda kule kwa kazi maalumu. Kule ameenda kwa kazi maalum. Wewe mwandishi huwezi kumkana baba yako hata siku moja. Hata iweje, baba wa jirani atakuwa baba wa jirani, baba yako aliyekuzaa.
Maana gani kusema hivyo?
Nasema hivi, Manara sisi tunamjua. Sasa sisi Manara ni kijana wetu. Kwanza Manara sisi tunampenda. Yaani sisi bado tunampenda wana Simba.
Wewe au nyinyi?
Mimi nakwambia wana Simba sisi tunampenda kwa sababu Manara sisi tunamjua ni ndugu yetu na kule amekwenda kwa kazi maalumu.
Wewe au nyinyi kwa sasa hivi?
Kuna mimi nakwambia mimi hiyo siri ndio mimi ndo ninayo mimi. Nakwambia Manara kwa mdomoni hapa ni sawa, lakini Manara sisi Manara ametoka mbali sana na klabu ya Simba na kazi maalumu ambayo tumemtuma kule ameenda ameifanya.
Kazi ameifanya kwa miaka 3.
Kwanza ni kupeleka maendeleo. Kuna vitu fulani tulimtuma kwa sababu walikuwa wanazurura zurura tu hawaelewi kitu. Sisi tulikuwa tunaongea habari za kimataifa, wao hawakuwa hawaelewi chochote. Ile ni timu ambayo yani walikuwa wapo hapo. Bwana aje akaenda kule bwana, tukamwambia kuna siri nyingine usiziongee, lakini maendeleo japo wape kidogo. Lakini Haji umeona kazi aliyoifanya. Lakini sasa hivi unaona wanamdharau. Sasa hivi wanaanza mtoto mdogo kama yule nani Ally Kamwe. Ally Kamwe unaweza kumsimamisha na Haji Manara. Haji Manara legendary wa mpira wa miguu Tanzania. Na Simba ilisimama naye. Lakini matatizo kidogo na tukamruhusu bwana nenda, kwa sababu wao usipoenda hawajui kitu. Hawana wanachokijua kwenye michuano ya kimataifa. Haya hajakaa vizuri Mkude, sisi tumemstaafisha bwana. Mkude sisi umetumikia, tunakuheshimu, ni kijana wetu. Kwa sababu rekodi za Mkude zilikuwa zinatosheleza za michuano ya kimataifa. Kulikuwa hakuna mchezaji ambaye kule ana rekodi kama za Mkude. Ameomba ruksa, nenda. Na sisi tunawaambia kuna kina John Raphael Bocco wakiwataka tena wangemchukua Taboko angeenda kwa. Sasa hivi vitu vingine wao wanajipapato. Kwa mfano sisi tulikosea kwenye usajili. Na kwa sababu ya nadhani swala la kiuchumi ndio maana sisi tulishuka. Tulishuka baada kuondoa Chama na Miquissone ambao ni uti wa mgongo kuwapeleka Berkane pamoja na Ahly. Tukawa kama tunatengeneza ukubwa wetu tukawa pale pale, lakini quality ikapungua.
Ya kuingia kwenye nusu fainali. Na hicho ambacho sasa wenzetu hawajajifunza. Unajua hawajajifunza vipi? Kwanza nakiri kabisa Yanga kwa sasa wametengeneza combination nzuri. Yaani wachezaji sio hawana wachezaji bora, ila ni wachezaji wapambanaji. Yaani kuwa na wachezaji bora ni tofauti. Sasa unaona kitu ambacho wasichokifahamu na baadhi ya waandishi wa habari kwa kuwapa bicho, wanadhania Yanga sasa hivi imekuwa kama Real Madrid. Yaani wanadhani kwa hichi kikosi chao cha hawa wakina Aziz Ki, wakina Pacome, kina nani, ni wachezaji wadogo sana. Basi tayari wao ya klabu bingwa barani Afrika, yani kugombana na wakina Ahli. Unaona? Lakini kuna sehemu Yanga walitakiwa wafanye usajili wa wachezaji wanne tu.
Bana, kwenye hapo Yanga walitakiwa wafanye usajili wa wachezaji wanne. Shabani bana, mimi nataka nimkumbushe tu mtazamaji wa Simba Fans TV kwamba tunapewa nguvu kubwa sana nao Kabi Bricks Group of Company Limited. Hawa ni wauzaji na wasambazaji wa vifaa mbalimbali vya ujenzi. Wanapatikana pale mkoani Dodoma, makao makuu ya nchi. Fika pale ili uweze kupata vifaa kwa ajili ya nyumba yako. Pendezesha nyumba yako na Kabi Bricks Group of Company Limited. Kama ambavyo nimekwambia, fika tu Dodoma pale, utapata mawasiliano yao yatapita hapo kwenye skrini yako. Utafanya tu kuwatwangia nao wataitika. Bana, turudi hapo kwa namna ambavyo watani walipaswa nini wafanye, lakini kubwa zaidi kwanza tumalizie hasa kuelekea mchezo ujao wa kombe la shirikisho. Unadhani Simba hasa kwa wachezaji ambao wamebeba matumaini na dhamana kwa wana Simba wafanye nini kwenye mchezo huo ili kuhakikisha kwamba wanapata matokeo rafiki, sare ama ushindi kwenye mchezo huo wa kwanza wa ugenini?
Mimi nadhani ukishatumikia timu kubwa, ukivaa jezi ya Manchester, ukivaa jezi ya Liverpool, ukivaa jezi ya Real Madrid, unajua wajibu wako ni nini. Wale wachezaji wameshavaa jezi yenye nembo ya Simba, wanajua Simba kawaida yake ni nini ikifika kwenye michuano ya kimataifa. Inajua ni nini Simba ambacho amekifanya kwenye nchi ya Tanzania na Afrika kwa ujumla inapotaka kufanya jambo fulani ikiwa na wachezaji hata kama mchezaji akitoka ligi daraja la kwanza. Kwa hiyo mimi kwa Simba kwanza nitaheshimu taratibu za mpira wa miguu jinsi ilivyo, kwa sababu ni dakika 90, lolote linaweza kutokea. Lakini nikitoa kwenye percent, kwenye 100%, Simba bado nawapa 80% ya kuqualify, kwa sababu Ahli Tripoli wana timu, lakini sisi
Ya kufuzu, sio kushinda mchezo huo.
ya kufuzu kuingia makundi shirikisho barani Afrika, kwa sababu Simba haibahatishi tena, ilitoka kwenye zama za kubahatisha. Ilikuwa nadhani mliona waandishi kama mlikuwa wadogo au mlikuwa kipindi hicho bado, Simba walivyotoka kuitoa Zamalek ilikuwa ni balaa mji mzima, lakini sasa hivi Simba wana relax. Yaani Simba leo ikiingia makundi au imeingia robo finali, bado tunaendelea na shughuli zetu, tunatoa pongezi. Kwa hiyo mimi nadhani kwenye swala la mpira wa miguu tutaendelea kuheshimu kwamba mpira lolote linaweza kutoka, lakini mpira ni mipango na kujiandaa, na ukishajisimika mimi ni mkubwa wa jambo fulani, cha kwanza kinacheza kile kwamba mimi kuingia robo finali, kuingia makundi kwangu ni kitu ambacho cha kawaida. Kwa hiyo peke yake, yani vigezo hivyo vinabeba Simba kuingia kwenye makundi ya shirikisho. Mimi nadhani upinzani tutaupata kwa sababu wale ni timu kubwa sana pale Tripoli Libya. Ni timu kubwa sana. Lakini sidhani kama kuna uwezekano wa kuisimamisha Simba kuingia makundi. Kwanza Simba inacheza kwanza kabla ya kuingia kwenye pitch, lile jina tu la Simba tayari limeshavuka. Yaani kabla kwenye pitch hatujaingia zile dakika ngapi? 180. Yaani tukisema ukishaweka Ahli Tripoli na Simba Sports Club tayari Simba unaivusha, imeshafika. Ila bado inabakia yani kudura za uwanjani za dakika zile 180 ambazo 90 away, 90 home. Kwa hiyo mimi nadhani kwenye swala la kupita Simba kwenye makundi, mimi halina mashaka sana. Yaani halina mashaka. Yaani itakuwa kama ni mshtuko fulani Simba kufanikiwa kuingia kwenye makundi ya shirikisho. Sifa inayo, wachezaji wanao, viongozi wapo, yaani na kila kitu, na sisi mashabiki wapo. Nadhani unajua washabiki wa Simba jinsi walivyo.
Bwana, Simba viongozi wanao, wachezaji wanao, sifa wanazo za kuingia makundi ya kombe la shirikisho. Hayo si maneno yangu, ni maneno yake Fimbo ya Musa Hamza Mchopa Junior akiongelea kuhusiana na Simba yake. Official Kojani Finest Abdallah Abdallah, nyuma kamera Shebi Digital. Hana baya. Tukutane muda na wakati mwingineo. Bye bye.